Wa IEBC Wafula Chebukati na makamishna wenzake hii leo wameongoza mkutano na wawakilishi wa wagombea wa urais katika ukumbi wa Bomas of Kenya ili kuangazia masuala ibuka kuhusu fomu 34A na 34B ambayo huwa na idadi kamili ya kura za urais kabla ya tangazo rasmi la mgombea aliyeshinda uchaguzi. Raila Odinga, William Ruto, George Wajackoyah na Waihiga Mwaure wote waliwakilishwa kwenye mkutano huo uliozungumzia pia masuala mbalimbali ya uchaguzi mkuu. Kulingana na mirengo ya Daktari Ruto na Odinga, wawakilishi wao walizuru Ugiriki kukagua uchapishaji wa karatasi za kura ambapo waligundua kwamba kulikuwa na nakala mbili za fomu 34A na 34B, na sasa wanasema hii huenda ikaathiri uwazi ama uwezo kwenye uchaguzi huo, jambo ambalo Chebukati amekanusha. Chebukati hata hivyo amesema kwamba fomu hizo zitachapishwa kando kando na kisha kuwasilishwa humu nchini tayari kwa shughuli ya uchaguzi, huku akizungumzia masuala tata kufuatia maswali kutoka kwa wanahabari.
4 copies will be given to agents of presidential candidates. 1 copy will be put in the ballot box and will be sealed together with the materials which are supposed to be in the box. And that then leaves 1 copy which is supposed to be pasted on the door. And we have agreed that the presiding officer will make arrangements to make a photocopy of the original for purpose of pasting on the door of the polling station before he leaves the polling station. Now, we want to state that 34B is being printed and will be delivered to the country together with the other ballot materials remaining, and that then will be sent direct to the constituency tallying centers or the constituency returning officer. 34B was not meant to be packaged together with 34A because it's meant to be used by the returning officer. So that's why it has not come, but it will be coming with the rest of the ballot materials. The Commission continues to receive ballot papers for presidential election, and the last batch is expected on or before the 3rd of August. There are no 3,000 KIEMS kits which are missing. They have never been. We are only aware of one KIEMS kit which was stolen in Nakuru, and we are not aware of any other KIEMS kit which are missing. All the KIEMS kits the Commission has have been accounted for. There are 55,000 KIEMS kits plus the CEO is here. I think he has the records. And I think what you are referring to is the BVR kits. The records of the BVR kits which were purchased in 2012, as at that time, and what we received when we joined the Commission, the records show a difference of 3,000 BVR kits. And that then is an audit query which the CEO perhaps can comment.